Kwa majina Samuel. Kwa majina naitwa Mohamed au Moland Gwanza. Kwa niaba ya Tanzania ATRA pamoja na Arusha Jogging tumeungana na wenzetu wa Magufuli the Green Team kusafisha barabara, kuunga mkono na kuonesha juhudi ambazo mheshimiwa anazifanya. Tuko hapa kusapoti na kumpa nguvu na kuonesha ni kiasi gani tunamkubali kwa asilimia zote. Kama ambavyo anatujali sisi kwa kutupa mkuu wa wilaya ambaye ana nguvu na mkuu wa mkoa ambaye anatupa sapoti kwa namna moja au nyingine. Tunazidi kuonesha ni namna gani tunakubali mambo yake ambayo anayafanya kwa kipindi hiki na kipindi kijacho ambacho mimi na uhakika atapita bila kupingwa.
Leo yuko Arusha, ndio maana tumesafisha barabara.
Na leo yuko Arusha, tumesafisha barabara kuonesha tunajali vitu ambavyo ametuletea na miundombinu ambayo anaiongeza kwa namna moja au nyingine. Sio Arusha tu peke yake na mikoa mingine yote. Kusafisha barabara ni maana ya kumsafisha na kuisafisha njia iwe safi, iwe nyeupe kwa safari ya kuelekea Ikulu.
Dala Usama Jachai, na sisi madereva tumeamua kushirikiana kwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tutampigia mheshimiwa kura zote na mbunge wake Mrisho Gambo na madiwani kwa pamoja, kwa sababu tunapenda maendeleo, hatutaki kuzungushwa zungushwa tena, tumechoka. Kwa sisi watu wa Arusha tumesema imeisha hiyo.
Kwa nini mmedeki barabara? Kwa nini?
Tumeamua sisi madereva kumsafisha rais wetu wa Arusha kwamba ameshang'ara, ameng'ara kwa kishindo. Kwa sisi wote Arusha tunasema imeisha hiyo.
Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, lakini pia ni mwenyekiti wa Kiboa kwa maana wasafirishaji wa abiria mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Tumejitolea sisi kama wasafirishaji kusafisha barabara hii kwa kumwenzi rais wetu, na tumesafisha kwa kiwango kidogo kwa sasa hivi kwa sababu tunamsafishia njia ya kwenda Ikulu. Na kusema kweli amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Na hiki tulichokifanya sisi tumekifanya kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili yetu sisi. Ni mambo mengi anafanya, ni mambo mengi ambayo nikiyatamka kuanzia sasa hivi naweza kufika jioni, lakini limoja tu, hata kuwasomesha watoto wa shule bure, hicho ni kitu kikubwa sana kwa Watanzania. Wale wanaobeza wacha wabeze kwa sababu hawaelewi. Sisi ambao tunaelewa tutaendelea kuwaelewesha wengine waelewe vizuri zaidi. Lakini pia kwa nafasi hii ambayo nimepewa mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini pia mwenyekiti wa Kiboa, ningeomba kabisa Watanzania tumpe Magufuli kura za kutosha. Hakuna kitu tunaweza kumpa, hakuna shukrani tunaweza kumpa zaidi ya hizi kura ambazo tunampa sasa hivi. Tujitoe tu, sio tu wana CCM, ni wananchi wote, hata wale wasiokuwa na vyama, walioko vyama vya upinzani, wote tunasema ni Watanzania. Tumpe baba yetu kura hizo za kutosha.
Sisi wasafirishaji wana Arusha tumewiwa na deni kubwa la kusafisha barabara hata zote za Arusha mjini, ili Mheshimiwa Rais apite sehemu ambayo haina vumbi hata kidogo. Sehemu hii tuliyofanya ni ishara kwamba 21 akija kuja kutuambia asante tena kwa uchaguzi wake, maana tunasubiri kuapishwa. Tutafanya jambo lingine zaidi ya hili. Watu wa Arusha upande wa wasafirishaji wanashukuru sana, miundombinu imekuwa vizuri, barabara nzuri, madereva wanapata usingizi kidogo sababu mashimo hamna. Yaani utekelezaji kwa ujumla ni mkubwa. Tunashukuru sana, tunaomba Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Gambo, Mheshimiwa diwani wote, tarehe 28 watu wa Arusha tunasema imeisha hiyo.
Jina naitwa Bwana Jumanne Ali Umar au Babu J4.
Asante, tumefanya hivi kwa kusafisha hivi barabara kwa ajili ya Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli ili apite, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo na ametuletea vitambulisho. Sasa hivi hatusumbuliwi katika mjiji la Arusha, tunafanya biashara zote kwa uzuri, mazingira kila kitu tunaweka sawa kwa ajili yake, na tumefanya hivi kwa ajili yake, na tunaweza kumwombea aweze kutufikisha mbali miaka 25 ijayo. Tunamwombea aweze tena kutufikisha miaka 25 ijayo. Magufuli, kura kwa yeye tunamwombea kura zote yeye kwa madiwani wa Arusha mjini na mbunge wetu.
La heshima kipekee kuonyesha kwamba Arusha Wanavyomkubali Dr. John Pombe Magufuli, kuashiria kwamba kwenye uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba ni kwamba kura zote zitakuwa ni kwa Rais Magufuli. Lakini kufagia barabara ni kuonyesha dhahiri kwamba miundombinu jinsi inavyowanufaisha wakazi wa Arusha ambao wote wamezungumza na kuonyesha kwamba shauku na kiu yao ni namna gani wanavyofaidika. Lakini sisi tuseme kwamba ni lazima tutampigania popote pale alipo kuhakikisha kwamba anashinda katika uchaguzi huu unaokuja.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.